Dakika 5 ni time ya wino mzito. Kuna mengi sana yamezungumzwa, lakini kwanza na sisi pia tuendelee kutoa pole za kifo cha muasisi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini amekuwa na michango mingine mingi kwa taifa. Yaani mbali tu ya kuwa kiongozi wa Chadema, ameshakuwa na mchango mingi, ashakuwa gavana wa kwanza wa BOT.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ametumikia sana sana, lakini pia anaandikwa kwenye historia, kwenye urithi wa demokrasia aliyouacha, utumishi wake BOT, Wizara ya Fedha, lakini pia kwenye siasa.
Mm.
Sasa watu mbalimbali wamemlilia Mzee Mtei, wakitoa pole zao kwa familia kutokana na kifo chake kama ambacho kimetangazwa. Kwa habari kubwa sana imetajwa kwa ukubwa sana. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan naye jana kwenye taarifa iliyotolewa amenukuliwa naye akiungana na Watanzania wote akikiri kwamba mchango wa Mzee Mtei utaendelea kukumbukwa, kuenziwa na vizazi vya sasa na vijavyo, hususan kupitia maandiko yake binafsi yanayoelezea safari yake ya maisha na utumishi wake katika kujenga Tanzania. Lakini mwenyekiti mstaafu
Mm.
Freeman Aikaeli Mbowe jana pia amefika nyumbani kwa Mzee Mtei na akawa ametoa salamu zake za pole, na waandishi wa habari bila hiana wakawa wamemzonga pale na wakawa wanatamani kuuliza kuhusu swala.
Mm. Mm.
Ukikutana na mwenyekiti Mbowe ni lazima, yani ni ngumu kutenga kumfikiria Mbowe na siasa, hasa kumuuliza swala. Hata mimi mwenyewe nikakutana naye swala langu lingekuwa hilo hilo, au ungemuuliza nini? Si lazima tu tungemuuliza kuhusu vipi unaionaje Chadema ya sasa, mbona hatukuoni mwenyekiti mstaafu, mbona kama umekaa mbali?
Mm. Mm.
Lakini jana alienda na tutamsikiliza hapa alipofika nyumbani kwa mzee Edwin Mtei na yale ambayo aliyazungumza. Tumsikilize kwanza, afu tutarudi kuja kuzungumza hapa na Muchungu kuhusu siasa na mchango wa mzee. Ni kama alikuwa kimya hivi, lakini amebeba historia nzito sana sana sana.
Mm. Mm.
Uko sawa?
Ipo vizuri.
Asante. Huyu hapa Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa zamani. Wewe tu utaamua mwite mwenyekiti wa zamani au mwenyekiti mstaafu, huyo ni wewe utaamua.
Mzee alikuwa ni muasisi wa chama chetu na bado ni kiongozi ambaye tulikuwa tunamheshimu sana katika njia mbalimbali, kwa sababu misingi yote ya Chadema huyu ndio founder, original founder. Mimi nami nilikuwa mmoja wapo wa waasisi, lakini wakati tunaasisi Chadema mimi nilikuwa mdogo sana, lakini wazee wale ndio walikuwa wazee wenyewe, na walikuwa na uzoefu mkubwa katika utumishi wa umma, ndani ya mashirika ya umma, ndani ya serikali, ndani ya bunge, ndani ya taasisi mbalimbali ambazo walihudumu kwa nyakati tofauti. Kwa hiyo nawashukuru ndugu waandishi, tukimbilia tangu mapema asubuhi, mmekuwa hapa mkisubiri neno la familia. Neno rasmi la familia na ratiba nzima ya msiba itatoka kesho, kwa sababu bado tunasubiri ndugu zetu wengine wafike kutoka maeneo mbalimbali ya dunia ambako wapo, na na hakika mpaka kesho mchana neno rasmi kabisa na ratiba rasmi ya msiba inaweza ikatoka. Nawashukuru wote, nashukuru Chadema, nashukuru waandishi wa habari, nashukuru hata wachungaji wamefika hapa na ndugu wengine ambao wanaendelea kujumuika na sisi. Kwa kweli nawashukuru sana. Tushirikiane kumpumzisha mzee wetu kwa heshima anayostahili, na ni tumaini langu kwamba huu msiba wa mzee Mtei utakuwa unakwenda kuweka alama ya kumkumbuka mtu mmoja aliyekuwa kiungo muhimu sana katika siasa za nchi yetu. Huyu mzee amefanya mambo mengi na alifanya siasa kwa muda mrefu akiwa ndani ya serikali, baadaye akiwa ndani ya chama chetu baada ya kukiasisi. Kwa hiyo ni mtu ambaye alijenga mahusiano mema na watu wakati wote. Mzee Mtei hakuwa mtu wa shari wakati wowote. Alikofanya kazi alikuwa ni mtu yuko organized, na alikuwa hachagui rafiki. Alikuwa na marafiki ndani ya chama chake na nje ya chama chake, katika taasisi mbalimbali. Alikuwa ni mfanyabiashara vile vile na ni mkulima mkubwa vile vile. Hakuwa mtu Hakuwa mtu mwenye njaa, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajiweza, lakini bado aliweza kufanya siasa za mageuzi katika mazingira yale. Ni mtu wa kipekee sana, si watu wengi waliokuwa na nafasi kama yake na nyadhifa kama zake ambao waliweza kujitolea kufanya siasa za upinzani Tanzania. Lakini siasa za upinzani hizi za kina Mzee Mtei hazikuwa za kulumbana sana, zilikuwa zaidi za kunyosha sera. Misingi mikuu ambayo mzee huyu ametuachia ni sera. Mtakumbuka Chadema kilikuwa ni chama chenye sera bora ambazo hata Mwalimu baba wa taifa letu alikiri kwamba chama hiki katika vyama vyote aliona Chadema kilikuwa ni mojawapo ya chama kilikuwa kina sera bora sana. Hii ndi kazi kubwa na misingi mikubwa ambayo walifanya waasisi wakiwemo kina mzee wetu hayati Mtei kuungana na familia.
Haya, tunaendelea kutoa pole kwa familia na wote ambao wanaendelea kuikimbilia familia hiyo kwa sasa na mchango wake. Unajua vijana wengi sana Gen Z walikuwa hawamjui kabisa Mzee Mtei.
Mzee Mtei ndio.
Lakini kumbe ni watu, nimejifunza utulivu wake, yani pamoja na kwamba lakini pamoja na kwamba yeye ndio muasisi, lakini imagine kwa miongo yote ambayo mimi pia nimekuwa nikifuatilia siasa za Tanzania, sijai kusikia tamko lake. Au umekutana nalo wewe mtaalamu zaidi, umeshakutana nalo kwamba kwa sasa mwenyekiti atulie, mwenyekiti wa sasa wa Chadema Freeman Mbowe usijibu, sijafurahishwa na majibu ya mwenyekiti wa sasa, au natoa maelekezo haya wanachama kwenye kipindi hiki cha mwenyekiti Tundu Lissu,
Na ile dhana ya uongozi kupumzika alikuwa naishi kweli kweli.
au kaishi kwamba nimemaliza wakati wangu.
Yani, yes, na nimeachia watu wengine. Lakini kisa kuna hoja za msingi hapo ukitazama ya mfumo wa demokrasia na wa siasa umempoteza kiongozi ambaye alikuwa ni muasisi wa mageuzi katika siasa za Tanzania. Kwa sababu unafahamu Chadema ilianzishwa miaka ya 90 na wakina Mzee Mtei ndo walikuwa waasisi wa Chadema ambao inaitwa leo. Kwa hiyo tunapozungumzia Chadema kama ni mojawapo ya chama cha siasa ambacho kimekuwa ni sehemu ya mageuzi ya kidemokrasia katika siasa za mfumo wa vyama vingi, huwezi kuacha kulitaja jina Mheshimiwa Mtei. Na wengi nimeona wadau wa demokrasia, wadau wa siasa, viongozi wa serikali wanamtaja kwamba ni mtu ambaye ukiacha kwamba alifanya kazi serikalini kama of course kama katika BOT, lakini katika Wizara ya Fedha kutazama, lakini bado alikuwa ni mwanasiasa mwandamizi katika kuweka misingi ya siasa za vyama vingi. Unafahamu kwa mfano miaka ile ya 90 chama kilikuwa chama kimoja tu, chama cha CCM, lakini wakaanzishwa hiyo ambayo inaitwa Chadema. Ukiacha kipindi kile ambacho chama kilikuwa kina nguvu, chama cha NCCR Mageuzi. Kwa kweli ukitazama mfumo wa vyama vingi wa miaka 90 ulikuwa ni mfumo ambao unaelezea mabadiliko ya kimtazamo kutoka kwenye chama kimoja kwenda kwenye mfumo wa vyama vingi. Na of course mfumo wa vyama vingi Tanzania unatajwa kwamba ulibadilishwa na sababu nyingi. Zilikuwa sababu za ndani na sababu za nje. Kwa mfano unafahamu kipindi kile cha miaka 90, miaka 80 kulikuwa ni tunasema wimbi la mabadiliko ya kidemokrasia duniani, kuanzia kuanguka Umoja wa Kisovieti mwaka 91, kutazama vyama vingi kutazama duniani kuangukia katika sera za kimagharibi na mfumo kwa mfano wa SAP, Structured Adjustment Program. Kwa hiyo ukitazama ni kwamba Chadema ilianzishwa katika misingi ambapo dunia iko inabadilika. Lakini vile vile tufahamu kwamba Chadema sasa hivi kisa ina umri wa miaka 33. Maana ni kwamba ni umri wa mtu mzima. Inapokaa kujitathmini na kujihoji ni kwamba inatathmini ikiwa imempoteza muasisi wao mwandamizi ambaye kimsingi aliweka misingi. Na tunapozungumzia chama tunamaanisha falsafa za chama, chama tunamaanisha misingi ya chama, chama tunamaanisha kujenga taasisi, chama ni kujenga mtandao, lakini chama ni kujenga watu. Kwa hiyo Mzee Mtei ameweka foundation kubwa ya Chadema katika kujenga misingi. Yaani Chadema inaamini kuna nini? Chadema imejengwa kwa sababu gani? Chadema misingi yake ni ipi? Kwa hiyo hiyo misingi ambayo tunasema ndo core foundation value ndio zimewekwa na kina Mzee Mtei. Kwa hiyo kwa kweli demokrasia ya Tanzania imempoteza mtu muhimu ambaye ukitazama alikuwa ni sehemu ya kuchagiza au kufanikisha mabadiliko ya kisera na kustawisha mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo nadhani kwamba historia itaendelea kumkumbuka kama ni baba wa demokrasia, Lakini baba mageuzi, lakini mtu ambaye aliweza kuamini katika mazingira hayo ambayo huwezi kusema kwamba Chadema ingekuwa ilivyokuwa leo ilivyo.